Nasaha 24 TV.
Ndugu zangu katika imani, takwa ukiifananisha na chombo cha usafiri, takwa ndio injini inayoweza kuoperate chombo kwenda ama kutokwenda. Takwa ambayo Allah ameiweka katika mioyo ya baadhi ya watu ndio injini ya kukupeleka wewe ukakutane na Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kukutana tu, aweze kukulipa kwa yale uliyoyafanya kwa muda mfupi hapa duniani. Naam, ni muda mfupi sana ambayo inatakiwa tujikite ndani ya takwa. Ni muda mfupi mno, lakini muda huo mfupi result yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa kasan dihaqa. Hizi ni natija, ni result zinazotokana na mtu kuwa mcha Mungu. Impact yake ni kubwa sana. Inawezekana duniani isionekane, lakini maandalizi aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu kuwapokea wale wacha Mungu, maandalizi yake ni makubwa sana. Sikio halijawahi kusikia yale maandalizi yakoje, wala jicho halijawahi kuona chochote katika hii dunia kizuri zaidi ya maandalizi hayo yaliyoandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, Allah akasema hakika wale wacha Mungu ndio waliofuzu. Wamefuzu nini? Wamefuzu kuepushwa na moto wa Jahannam, wamefuzu kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena jannatin tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo ameisifu kwa sifa mbalimbali. Miongoni mwa sifa hizo, pepo inabubujika maji chini yake, tajri min tahtiha al-anhar. Tena humo kuna baadhi ya aya zinasema atakaa humo milele kwa kazi aliyoifanya kwa muda mfupi sana duniani, khalidina fiha abadan, wataingizwa humo milele. Tena sio hivyo tu, radiyallahu anhum, na Allah atawaridhia hawa watu wacha Mungu. Itakavyokuwa sisi hii dunia ni muda mfupi sana, inatakiwa tujikite, tutafute hiyo takwa. Kwa nini isiwe muda mfupi? Tuchukue miaka 60 ulionayo, tuchukue miaka 63 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, tuchukue miaka 63 ya Abu Bakari alipofariki, tuchukue miaka 63 ya Umar bin Khattab alipofariki. Hawa niliowataja wote mwisho wao ulikuwa ni ndani ya miaka 60 kuelekea 70. Inawezekana upo hapa ambaye bado hujafikia miaka hiyo 60. Inawezekana umo humu ambaye tayari uko kwenye ndani ya miaka 60 kuelekea 70, lakini wachache wako kwenye 70 kuelekea 80, 90. Wachache, wengi wetu tumo humo. Tuchukue miaka 60. Tunaposema unaitafuta takwa kwa muda mfupi, tuchukue leo mtu mwenye miaka 60. Mtu mwenye miaka 60 ameitafuta takwa kwa muda mfupi sana, na muda wenyewe mfupi, angalia calculation jinsi zilivyo. Miaka 60 ili ihesabike miaka yako, maana yake inahesabika usiku na mchana. Usiku masaa 12 na mchana masaa 12 ndio inatengeneza siku nzima yenye masaa 24. Siku yenye masaa 24 ndio tunahesabu kuwa ni Yanafanyika mchana wakati wako watu wako macho. Kwa hiyo basi masaa 12 watu wawe macho wanafanya kazi, lakini masaa mengine mtu anakuwa amelala. Kwa hiyo nusu ya umri wako ulionao, ahibati fillah, ikiwa una miaka 60, nusu ya miaka yako ulikuwa kitandani umelala, haiandiki chochote, kalamu imesimama. Kalamu haiandiki kwa watu aina tatu: aninaim hatta yastaiqidha, kwa mtu alolala kalamu imestak, haiandiki mema wala mabaya. Hata ukiota ndoto umeua watu dunia nzima, midhali huko kwenye ndoto kalamu yako haiandiki, kwa sababu muda huo sio wewe. Kwa hiyo nusu ya miaka yako 60 tumeipeleka usingizini. Kwa mtu mwenye miaka 60 amebaki na miaka 30. Tuendelee kwa mtu huyo huyo sasa alobaki na miaka 30. Miaka 30 kalamu yako haiandiki tena hata tablugha, mpaka utakapobaleghe. Na aghlab wanaochuoni wanasema mtu timamu sawasawa anabaleghe akiwa na miaka 15. Kwa hiyo chini ya miaka 15 nako pia huandikiwi jema wala huandikiwi la baya. Chini ya miaka, wewe unahesabika ni mtoto mdogo. Kalamu itaanza kuandika pale ambapo sasa umebalee. Toka umebalee, kalamu inaanza kufanya kazi. Kwa hiyo miaka yako 30 iliyobaki, tunatoa miaka 15 ambayo ulikuwa huandikiwi chochote, unabaki na miaka 15. Miaka yako 15 kutoka kwenye miaka 60, hii miaka 15 ndio inatakiwa utafute takwa ilipo ili ukalipwe Jannatul Firdausi, pepo ya Firdausi ambayo haina calculation ya muda, na watu huko watakaa milele. Ahibati fillah, tunapoitafuta takwa tunaitafuta kwa muda mfupi sana. Tumecalculate kwa mtu mwenye miaka 60 amebakiwa na miaka 15. Sisemi mimi na wewe uliokuwa na miaka 40, fanya calculation hiyo hiyo, takwa yako itakuwa ni miaka mingapi? Wewe kijana mwenye miaka 30 unasema sasa damu ya moto, damu inachemka, madhambi yote ya kwako, maasi yote ya kwako, nguvu zote unazo, mabaya yote sasa umeyavaa ndani ya miaka 30. Kalkuleti miaka yako 30 ulionayo, ukatoa 15 unabaki na 15, ukatoa miaka yako ile ya usingizi unabaki na miaka 7 na nusu. Miaka 7 na nusu, fujo zote za dunia umezifanya. Ndugu zangu katika imani, mara nyingine fujo nyingi zinazotokea katika dunia ni kwa sababu watu wanapambana wapate riziki, na mwingine ili apate inamlazimikia afanye jambo kubwa la kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inapelekea mpaka kuua hata kiumbe. Ni mara ngapi tulisikia kipindi cha nyuma watu wanatafuta viungo vya binadamu vipelekwe kwa hao mawichi dokta watengenezewe dawa ya kwenda kufanya hizo kazi ili wapate riziki. Waliua watu, walifedhehesha watu. Ni wangapi tumewasikia katika jamii? Vyombo vya habari vinaripoti, media zote zinasema mtu amemuua mama yake mzazi, na baada ya kumuua akamkata ziwa lake. Sio hilo tu, akakata na sehemu yake ya siri. Sio hilo tu, akamfunua mpaka ndani ya utumbo wake, akachukua nyongo na maini na mengineyo, mama mzazi, halafu anakwenda kutengeneza ili apate riziki. Hasan al-Basri alisema kukosa na kupata ni maqadir. Nikipata nasema alhamdulillah, nikikosa nasubiri, najua jinsi ndivyo nilivyopangiwa. Ni wangapi tumewasikia walielekeza ili upate riziki nyingi umchukue mtoto wako wa kike wa mwaka mmoja, bali yule aliozaliwa leo uende ukamuingilie mtoto. Na watu wamekuta na mambo hayo. Ukiangalia nyuma ya pazia ni mtu anafanya hayo ili apate riziki. Hasan al-Basri alisema, na hilo tulishike sisi leo, ni maneno yamezungumzwa miaka 1040 iliyopita. Miaka 1040 iliyopita ndio sawasawa na mwaka 430. Hii miaka ni mingi sana. Haya maneno yamebaki leo tunayasoma katika mimbari hii ya Isanga, kwamba ukitambua riziki yako hakuna atakayeichukua katika hii dunia.
Moyo wako utatulia. Lakini usipotambua hilo, kila siku moyo wako utakuwa na wahaka, nimepata pale, nimekosa pale, labda niende pale, nimeenda pale, nimekosa, labda niende pale. Mwisho wa siku, alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Hasan al-Basri thaniyan akasema jambo la pili, alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu wahdi, nimetambua kwamba kazi yangu niliopewa dhamana na familia yangu, kazi yangu niliopewa dhamana na nchi yangu, kazi yangu niliopewa dhamana na viongozi wangu, hakuna yeyote atakayoisimamia na kuifanya kiufanisi isipokuwa mimi mwenyewe. Kwa hiyo fashtaghaltu bihi, nimestiki kwenye kazi zangu na sikusubiri anifanyie kazi mwingine. Ndugu zangu katika imani, ukifanya kazi yako mwenyewe, kazi ukaifanya kwa ufanisi mkubwa, na tija lazima itakuwa kubwa. Dunia leo watu wamekuwa wavivu, hawafanyi kazi efficiency, kwamba afanye kazi kwa ufanisi mkubwa ili impact ionekane kubwa. Sio aliojiajiri, sio alioajiriwa, sio ambaye hana kazi. Tena ambaye hana kazi ndio kabisa, ukimpa ni masaa mawili anakuambia nataka nikapumzike. Ndugu yangu, Hasan al-Basri alisema ili upate mafanikio katika hii dunia, ili upate success katika hii dunia, lazima ufanye kazi kwa bidii zote na juhudi zote. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa hicho ambacho unataka na unakitafuta. Alimtu anna amali, nilipotambua kwamba kazi yangu hakuna atakayoisimamia zaidi yangu mimi mwenyewe, basi nimeifanya mwenyewe. Ewe daktari, ikiwa wewe ndio daktari bingwa, hakuna mwingine, daktari wa kunyofoa figo, daktari wa kufanya operation ni wewe tu, ndio watu wanakutegemea. Fanya hiyo kazi kwa ufanisi na usifanye kazi kwa kubembelezwa, na ndiyo kazi yako hiyo. Ni madhambi mangapi madogo tunayaona madogo, lakini kwa kulifanya kwako tahtazu arshu rahman, arshi inatikisika. Mfano dhambi ya zinaa. Nani leo anaona kama zinaa ni dhambi kubwa kiasi hicho? Watu wamechukulia poa, easy kabisa, easy, ni kama kunywa juisi tu. Lakini vile unapovua nguo ukamvua na yule nguo, mkaingia kwenye maasi hayo, elewa mbingu ya saba inatikisika. Umestiriwa, umestiriwa, umejifunika shuka na blanketi na milango imelock, hakuna anayewaona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amepiga tochi mpaka ulipo, anakuona. Hasan al-Basri anasema alimtu anna Allah muttali'un alayya, nimetambua kwamba jicho la Allah halijanikosa. Kwa hiyo lisije likaniona nikiwa kwenye maasi. Kuacha swala ni maasi. Unaachaje kipindi cha swala kwa sababu ya karata? Unaachaje kipindi cha swala kwa sababu ya keram? Unaachaje kipindi cha swala kwa sababu ya drafti? Adhana zinalia kila kona, misikiti ni miguu 10 tu umefika pande zote ulipo, lakini wapi wapi? Anasema ngoja nile nyumba kwanza nilale nje, baadaye nitakwenda kuswali. Hasan al-Basri alikataa hilo, na sisi tunafundishwa tukatae, na ndio takwa wenyewe. Alimtu anna Allaha muttali'un alayya, nimetambua kwamba Allah ananiona muda wote, sehemu yoyote niliyojificha, usiku mchana. Fastahaitu an yarani asiya, naogopa sana Allah asije akaniona niko nafanya maasi, ima ya kuacha kuswali ama ya kuyaendea kabisa. Ndugu zangu katika imani, Rabi'an Hasan al-Basri akasema, na anatufundisha kwenye darasa la leo, alimtu anna al-mauta yantadhiruni fasta'adadtu zada liliqa'i llah, nimetambua kwamba mauti yananisubiri, sio mimi ndio nasubiri, mauti yamekaa sehemu yananisubiri. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, ista'adadtu azada, nimeandaa zawadi liliqa'i llah, ili tukakutane na Allah ikiwa nimebeba zawadi hiyo. Watazawadu, chukueni zawadi, fa inna khaira zadi taqwa.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.